Kuna story fulani nimekumbuka, nikasema lazima mtu wangu msikie hii riba. Unaona? Sasa kuna boy wangu alikuwa anapiga job pale hivyo nini, pale hivyo Karen. Wera yake ilikuwa ni kukata nyasi, stori za landscaping hivi hivi, unaona? Kwenye ka fence ama saa zingine aende afungue gate. Yani shughuli tu za hapa hapa na pale. Eh? Lakini pia kuna venye zilikuwa tu shughuli za kwenye kwenye, lakini haina ile. So hii day amenivutia. Amenivutia, ameshangaa. Ananiambia niaje bro? Manzi kuna venye sonko wangu nimesikia akipiga stori za Mama Kaleche. Mimi namuuliza kwani pia nini masos wanga wanaenda kwa Mama Kaleche? Akaniambia hata yeye ameshangaa. Nikamuuliza kwani form ni gani? Akaniambia mdosi wake ako na kesi fulani. Na hii kesi imekuwa ngori. So saa hizi anatry kwenda kwa Mama Kaleche. Njoo nini at least aonekane anaweza pata usaidizi. Wenye wajua Mama Kaleche ni nini? Mama Kaleche ni mganga. Haya. So nikamuuliza sasa kumeendaji? Ashapata Mama Kaleche? Boy wangu akaniambia hapana. Juu hata ajui mahali anaweza pata Mama Kaleche. Nikamwambia bro, fanya hivi. So unajua sisi ni wale majamaa. Tutapata Mama Kaleche. Wewe sasa fanya hivi. Kuna venye nafaa ucheze. Unaona kuna venye nafaa ucheze, afikirie wewe una rada stori za Mama Kaleche. Unaona? Sasa uboy akakuwa mjanja. Akanivutia tena simu. Sasa hii simu ilikuwa ni ya ujanja. Hii simu ilikuwa ni kama anaongea na Mama Kaleche. Unacheki? So amenivutia kwa zile za habari. Habari daktari. Sasa unajua alikuwa anaongea design fulani yenye huyu mama anasikia. Like anaongelelea tu hapo kwa mlango, ni kama ako peke yake, lakini form ilikuwa huyu mama asikie boy wangu anaongea na Mama Kaleche. Unacheki? Juu labda anaweza gain interest aulize rada. So amenivutia, habari na mimi mzuri. Ile madawa ilifanya kazi. Tuliweza kupata shamba yetu. Nini nini. So tumechochana. Boy, tukakata tenje. Boy akaenda kupiga shughuli yake. Akaangalia tu anacheki Sonko anakam, Sonko anapita pita hapo, Sonko anapita pita hapo. Sonko akapata courage akamuuliza, nikuulize, kwani mlikuwa na shida ya shamba ukasaidika? Boy wangu ako, kuna jamaa alitusaidia sana. Sonko, jamaa mgani? Tuko na mganga wetu fulani. Lakini hakusema mganga, alisema tu kuna jamaa wetu wa miti ya shamba alitusaidia. Huyu mama akajazika nayo story akamuuliza, unaweza nipeleka huko? Ai, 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 ai. Boy akasema wacha kwanza aende aongee na Mama Kaleche alafu atakuja mwambie. Boy amekuja maeria buda. Sonko anadai stori za Mama Kaleche. Mimi nikamuonesha buda, itabidi tumetafuta Mama Kaleche tucheze na hii story. Juu unajua Sonko angetoboka mukuchu mbaya. Sasa ni sisi juu Sonko sasa ilikuwa sasa kuja saa 8 kwa Mama Kaleche. Tukaambia na itabidi tumetafuta mama mwenye anarada hii story. Unaona? So tukaendea mama fulani wa Busaa. Juu mama wa Busaa tumeenda sasa tumemcoach, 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 tunamwambia utafanya hivi, utafanya hivi. Lakini mama alikuwa niki nini? Alikuwa ni kimama kwenye kwenye jo. Aradi. Tunamjaribu adiglo jo. Tunafanya fanya hivi nini nini adigi. Sasa saa tu imefika, imebaki 2 hours. Imebaki 2 hours. Sonko wa boy wangu wa kam. So umama tukachana naye. So usiki boy wangu ananiambia brother, itabidi wewe sasa ndio umekuwa Mama Kaleche. Mimi namuuliza bro aje jo. Akasema itabidi wewe umekuwa Mama Kaleche. Juu sasa ndio Sonko ndio huyu anafika. Ikabidi jo bana basi nikafikiria kwani asi ufanyangaji shughuli. So unajua mimi nilikuwa na ile nyumba yangu ya mabati, nikatoa kila kitu kila kitu kila kitu, nikabakisha ka stool, tukaenda kwa hivi tukachuna matawi matawi hivi, alafu kuna nini nilikuwa na ile nyungu ya kupika githeri, nikaileta hapo ndani, nikaweka maji, nikaweka food color ya red, unacheki, nikaikoroga koroga, Tukachukua nini makaa iko na moshi kwa hao mama tukaeka hapo ndani. Sasa kuna moshi ya makaa inatoka. Alafu nikachukua nini fulani hivi nikajifunga, kitambaa fulani hivi nikajifunga. Unaona? Alafu nikajaa ngori, yani nimekasirika nimejaa ngori. Boy wangu ayo amenitext ni aje? Wacha niende madhe kwa stage akuje. Asijui ataki aingie kwa ghetto na gari kabisa. Boy wangu ameendea madamu, wamekaa na yeye. Kufika kwa mlango nini, amenitext ni aje ako kwa mlango. Mi sasa nikaanza zile za mbaya mbaya. Mama, ingia na kimatako matako. Pole pole. Nikacheki madam ameingia, ameingia. Unaona? Alafu unajua form ya waganga venye mimi nilisikia, lazima hawa mama wakiingia, lazima uwashike majegi. Uwashike majegi, majegi hivi ndio sasa ni kama unawapaka paka madawa kwa majegi. Sasa boy wangu ananiambia ni aje? Lazima huyu mama umshike majegi. Mimi nashangaa. Mama, lakini mama kuingia nikacheki ni mama, ni kimama tu. Na mshikaji majegi mtu wangu. Yaani nashikaji majegi ni jo. So mama ameingia, ameingia, ameingia. Nikamwambia simama hapo. Unaona? Jina yako ni nani? Akasema jina yake. Shida ni nini? Hata before aseme shida ni nini, nikamwambia wewe venye naona kama sio shida ya property ama shida fulani ya kazi, naona shida iko hapo mama, hapa kwa kioo. Akasema hakuna shida sijui ya property fulani huko hivyo mashamba ama nini nini. Nikamwambia bas. Hapa tunatatua shida. Unaona? Nikamwambia hivi, juu, buda nafikiria waganga hufanyanga nini jo? Nafikiria wapi? Unaona? Sasa boy wangu hapo hivi ananitext, bro. Bro, umemshika majegi njo, umemshika majegi, umempaka nini kwa majegi jivu. Buda. Yaani sasa nichukue jivu, huyu mama nimpake kwa majegi. Nikamwambia, hey, hey. Sasa huyu mama nikamuuliza, mama, kuna aina mbili za dawa. Either ni kuchanje chanje, nikuwekee dawa, ama nikupake dawa kwa matiti. Mama akasema, ni gani kali? Nikamwambia kupakwa dawa kwa matiti. Mama akasema anataka hiyo. Hey! Buda naangalia huyu madam anakaa ni kama ni mkorojo. Hiyo haiwezi. Nikamwambia fanya hivi, juu leo ni mara yako ya kwanza kukuja. Ende utarudi round 2 ndio nijue uko serious. Lakini round ya kwanza lazima uache kitu. Lazima uache nini? Mama alichomoa kibando hivi mtu wangu, kibando la kaiekelea hapo. Unajua bado ameangalia kwa mlango juu aliingia kimatako matako. Nikamwambia weka pesa hapo kwa mlango hapo, akaweka. Nikamwambia fanya hivi, rudi siku fulani. Nikamwambia bro yangu, tushamaliza na shughuli, ngojea sonko. Sosi ameenda. Mimi nimechukua kibando mtu wangu kwanza, nimechomoa yangu, nimeificha kwa mzuegede. Boy wangu akikuja, of course, siwezi mchezesha na doa yote. Unaona? So amekaa mtu kagawana ile kiasi. Wacha sasa ndawapigia story venye round 2 ilienda.